Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Karibu sana kwenye Men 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 the podcast, episode nyingine, mazungumzo mengine, na kama vile tumesema siku zote, sisi we are all about mental health, lakini tukijikita zaidi kwa mwanaume. Na jamani, hiyo sauti mnayosikia huku nje, naomba mtuvumilie tu. Kuna construction inaendelea hapa tulipo sasa, tukasema it is what it is. Hatuwezi kuacha kuleta maudhui kwa sababu tu kuna challenge ndogo ndogo ambazo tumekutana nazo, so tuvumiliane, lakini I hope it will fade out baada ya muda mchache. Na pia leo sipo na Nadia, she's off, ameenda kuenjoy maisha yake, kwa hopefully tutaweza kujoin naye katika episode yetu nyingine au episode nyingine ambazo zinakuja. Lakini kwanza nataka nimtambulishe mgeni wetu wa leo kabisa, Bwana Emillian Rwejuna.
Emillian Rwejuna.
Emilian.
Yes.
Emillian Rwejuna. Da, ni wiradi. Bwana Emillian Rwejuna. Nilikuwa naangalia hapa, naona unasema Viwanja Tanzania, prime located plots at affordable prices.
Yep.
Yes, that is what you do.
That's what I do.
Unawasaidia watu kupata maeneo au kupata mali. Naweza nikawa sahihi kusema hivyo?
Uko sahihi kwa sababu kazi yetu kubwa sisi ni kuwasaidia na kuwashauri watu kufanya maamuzi sahihi katika sekta ya ardhi, aidha kununua au kuwekeza.
Nah. So, I'll go straight to the point. Katika vitu ambavyo mwanaume wa Kitanzania anapimwa kama moja ya vigezo ya kuwa na mafanikio ni uwezo wa kumiliki property, na hapa nikizungumzia zaidi ardhi. Na siondoi umuhimu wake, na nadhani ni kitu ambacho wote tunapenda au tungependa kuwa navyo, lakini saa nyingine nahisi there is too much pressure ambayo inawekwa kwenye hichi kitu kiasi kwamba kama mwanaume ukiona either hujanunua ardhi na kuiendeleza, then tunaweza tukakupunguza kidogo kwenye vigezo vyetu vya wanaume. Why do you think tumefikia hapo?
Okay, kwanza sisi slogan yetu tunasema kwamba the best investment on earth is earth. Lakini tukiangalia terminology ya neno ardhi tunaichukulia kama ni general moja tu, kama neno moja, lakini mimi nasemaga ardhi ni kama unavyosema gari. Unaweza ukawa na Land Cruiser, ukawa na Scania, ukawa na basi. Naongelea product ambazo ziko kwenye sekta ya ardhi kulingana na mahitaji yako. Lakini sasa sisi Watanzania wengi au Africans wengi, neno ardhi ni kitu ambacho tunachukulia kwamba ni ardhi kununua tu, kuwa na sehemu tu bila kujua inafaa kwa matumizi gani au inafaa kwa wakati gani. Ukiangalia Watanzania au Afrika wengi, hasa watoto wa kiume katika mila zetu, kumiliki ardhi ni kipimo cha sifa ya kumpima mtu kama ni mwanamume anayestahili kuoa au kuwa na familia. Na hii yote imetokana na presha ya maisha ambayo tumekuwa tukiishi nayo ya kuhofia kesho yetu. Historia ya maisha yetu tunavyoishi sisi binadamu, wanaume tulikuwa tukifanya kazi nyingi ambazo aidha ni hatarishi au zimepelekea wanaume kujikuta tuko kwenye mazingira ya kuacha familia zetu katika mazingira ambayo sio rafiki au mazingira magumu. Kwa hiyo imepelekea kuingia vichwani kwetu kwamba mtu au mwanamme anapotaka kuoa au kuwa na familia, kipaumbele cha kwanza ni kuwa na kwake. Na hii ni kwa sababu kazi zetu ukiangalia kwenye historia zimekuwa ni kazi za kusafiri, kufanya kazi mbali na familia. Wanaume walikuwa kwenda kujenga reli, kujenga barabara, kwenda kuvua, kwenda kuwinda, na zote hizi zimepelekea repercussion outcomes ambazo kwa asilimia kubwa sio nzuri. Wengine wanakuja wamelemaa, wamevunjika, wamelemaa, wengine wanakufa kwa maisha, wengine wameishia kufungwa, wengine wameishia kupotea.
Wengine wanapoteza maisha kabisa.
Kwa sababu watu wamepotea, wengine wameliwa na wanyama, wengine wamezama mitoni. Kwa hiyo familia zimekuwa zikibaki kama wahanga. Sasa wanawake ambao unakuta wana watoto, mme akipoteza maisha au akipata kilema, manake ile familia inakuwa katika mazingira magumu. Kwa maana hiyo, ili kuepukana na hiyo hofu, ilipelekea kutuingia katika mila na desturi zetu kwa mwanamme ukioa lazima uwe na sehemu ya kuacha familia yako.
Kwamba lolote likitokea familia iwe salama.
Na hiyo ilipelekea kuwa na imani kwamba wanaume tunakufa kwanza.
Lakini hiyo ni imani sasa hivi au ni ukweli?
Sio kweli.
Unapingana nayo?
Sio kweli. Kwa sababu hii zamani statistics zilikuwa zinaonyesha hivyo, kwa sababu wanaume ni kweli tulikuwa tunafanya kazi ambazo zinapelekea kwa kwenye riski zaidi. Wanawake walikuwa wanakaa nyumbani muda mwingi. Kwa hiyo ukipima mtu ambaye anaenda kuvua, anaenda kuwinda, anasafiri kujenga barabara huko, riski ya yeye kupoteza maisha au kupata majanga ni kubwa kuliko mtu anayekaa sehemu moja. Lakini katika dunia sasa hivi mifumo ya maisha iko hivyo, hata wanawake nao wanashiriki kwenye hizi kazi za masafa marefu. Unakuta wanaendesha mabasi, wanaendesha malori, wanakwenda kufanya kazi zingine kubwa. Ingawaje sasa tujafikia kwenye ratio ya usawa, lakini unaweza ukasema na wanawake nao pia wameanza kujizatiti kuwekeza kwenye kumiliki sehemu za kuishi. Kwa hiyo pamoja ni kwamba hiyo mentality ipo, lakini sio guarantee kwamba wanaume ni kipimo cha kufa kwanza na kuacha wanawake wakiwa wahanga na familia.
Lakini ni uoga wetu na experience yetu ya kipindi hicho ikatufanya tuone kwamba kuna umuhimu sana kama familia yako hiyo nasema kwamba lolote likikutokea familia iko salama.
Of course. Lazima.
Okay. Kwa hiyo ndio tulianzia huko. Na hao ndio mapokeo tumeyapokea mpaka sasa.
Ndio yametukaa kana.
Kwa sababu sasa hivi hatuwindi, hatuendi tena kulinda na sasa hivi hata kusema hizi construction hizi, sasa hivi kuna teknolojia imekuja, mambo mengi yamebadilika, kazi hazifanyi kama zamani, lakini that pressure still exists.
Yeah. Exactly. Ile pressure pale ina exist kwa sababu na engo nyingine ukipoteza kazi. So ukipoteza kazi kama ulikuwa unapa, kwa sababu sasa baada ya kutoka hiyo tuseme kwenye ujima, hatua ya ujima, tumekuja kwenye mfumo ambao kidogo ni advanced. Angalau unaweza ukasema mtu anafanya kazi, lakini je, anafanya kazi ana kwake? Maana yake inabidi awe mpangaji. Na mpangaji uko kwenye pressure ya kulipa kodi kwa wakati. Sasa ikitokea kule kazini mambo hayajaenda kama ilivyopangwa, umepoteza kazi, mshahara umechelewa, umekatwa, labda uliharibu kitu ukakatwa, huu unakuja kusema wenye nyumba wana karaha. Sasa ili kuepuka hizo karaha za wenye nyumba, ndo unakuta pia inakupressurize kwamba nenda kawe na kwako. Sasa unapo pressurize hicho kipande kinapelekea kwamba ulazimike kufanya maamuzi ya kumiliki ardhi na kujenga kwako kutokana na resources au uwezo ulionao kwa wakati huo.
Ulionao haihusiani na ndoto zako na plan zako za baadaye.
Haina kikubwa ni kuwa na ardhi au uwe na kwako. Sasa kwa mfano mtoto wa kike anapopata mchumba, kwa sasa hivi tulivyo, haijalishi huyo mchumba ana elimu kiasi gani, ana uwezo kiasi gani, atakapokwenda kule kutoa taarifa nyumbani kwao kwamba nimepata mchumba, atatoa CV yote, lakini wazazi watakuwa wanasubiri, je, huyu ni husband material? Na husband material inacholewa mstari pale inapoonekana huyu jamaa tayari ana kiwanja au ana kwake. Lakini ukiambiwa ana ndege, ana gari, ana degree, kama kile kamstari ka ana kiwanja au ana nyumba akajakamilika, huyo hajaitwa husband material. Na anaweza kashauriwa hata huyu binti, una uhakika huyu? Kwa sababu anaweza kawa even defined kama ni lifeist. Sasa wazazi wanaangalia, unamchukua mtoto wetu wa kike, unaenda naye kuishi kwenye kupanga, ikitokea wewe majanga amekusibu, mwana wetu ataishije, watoto uliokuwa nao watakaaje?
Mwanetu ataishije?
Sasa hile ina pressurize, kanunue ardhi. Sasa katika kununua ardhi mimi naliangalia kwamba ni eneo ambalo ukilikosea linakuumiza sana future yako yote, na ukilipatia linakujenga. Lakini sasa kwa kuwa unafanya kwenye pressure.